Machinjio ya Vingunguti yaliyofungwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa kutokana na uchafu uliokithiri pamoja na kuhatarisha afya za walaji nyama yanatarajiwa kufunguliwa siku ya Jumatatu baada ya kufanyika ukarabati mkubwa na uwekaji wa miundombinu na maji uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 85. Hamisi Suleimani ameandaa taarifa ifuatayo.
Naibu mstahiki meya wa manispaa Ilala pamoja na maafisa afya na mifugo wametembelea na kukagua machinjio hayo na kujionea uboreshwaji mkubwa wa miundombinu ya kupitishia maji, ujenzi wa makaro mapya, uwekaji wa mabomba ya maji pamoja na hoki mpya kwa ajili ya kuchinjia ng'ombe. Akizungumza mara baada ya ukaguzi huo, amesema tayari ofisi ya manispaa imefuatilia TDFA ambapo anatarajia kupeleka barua rasmi siku ya Jumatatu baada ya kukamilika kwa ukarabati huo, ambapo kwa kiasi kubwa umesababisha upungufu wa nyama pamoja na kupanda kwa bei ya nyama katika jiji la Dar es Salaam.
Kuanzia Jumatatu machinjio itakuwa iko wazi. Najua wengi tumeumia muda mrefu, lakini subira yavuta heri. Na nimshukuru mkurugenzi kwamba tokea uhuru hii machinjio kwa mara ya kwanza leo inakarabatiwa.
Machinjio yetu ilikuwa katika hali ngumu ambayo kwa kimsingi hailikuwa haijafanyiwa ukarabati kwa muda mrefu, lakini bahati nzuri mkurugenzi tukishirikiana naye pamoja na viongozi wetu wa kisiasa kwa maana ya mstahiki meya pamoja na naibu meya, tumechukua juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba machinjio inarekebishwa na inakuwa katika hali ambayo inaweza ikatoa nyama ambayo ni bora kwa walaji.
Baadhi ya wachinjaji pamoja na wafanyabiashara wa nyama wamepongeza ukarabati huo licha ya kulalamikia ukosefu wa kazi katika kipindi cha mwezi mmoja ambacho ukarabati wa machinjio hayo ukifanyika.
Kutekeleza sheria zote ambazo zimewekwa ili tuweze kukidhi mahitaji ya usafi katika machinjio yetu.
Mpaka tunazungumza na wewe kwamba hali ya sasa matumaini kurejea kwenye maeneo yetu ya kazi inatia matumaini. Mazingira ni mazuri kama unavyojionyesha, unavyoona wewe mwenyewe mwandishi kwamba ni mazingira tayari angalau sasa Vingunguti inaanza kuwa katika hatua nyingine.
Nje ya machinjio hayo biashara ya nyama ilikuwa ikiendelea kufanyika, ingawa usalama wake ni wa mashaka kutokana kuwa na uhakika wamechinjwa eneo gani au wamethibitishwa na kitengo gani cha afya kama inavyofanyika ndani ya machinjio. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.